Naam, habari zenu ndugu jamaa na marafiki. Naam, na imani nyote ni wazima. Aliyekuwa mgonjwa basi Mwenyezi Mungu amuondoshe na maradhi aliyokuwa nayo. Naam, nakukumbusha kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili, lengo usipitwe na taarifa yoyote mpya. Naam, ndugu zangu, leo tupate faida kwa mti au kwa mmea wa mndula au jina lingine unaitwa ndulele kama unavyoona katika video, na ndo zinazaa hizi tunda zake. Mmea huu una maajabu makubwa sana. Mmea huu una maajabu makubwa sana na una kazi nyingi sana sana sana. Naam, tupate faida kwa mti huu. Naam, ndugu zangu, faida namba moja ya mmea huu ni tiba mujarabu ya kurejesha heshima ya ndoa kwa wale wenye tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Basi cha kufanya, utachimba mizizi yake, utaichemsha. Ukishaichemsha basi utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14 kwa wale wenye tatizo la muda mrefu, na pia kwa wale wenye tatizo la muda mfupi basi utatumia kwa muda wa siku 7 kwa kuchemsha mizizi yake hiyo, na mambo yatakuwa sawa sawia kabisa kabisa. Naam, haijalishi umehangaika sehemu nyingi kiasi gani au umetumia dawa nyingi kiasi gani, ndugu yangu, dawa hii sio ya kukosa. Tumia dawa hii utanikumbuka, kwani ni dawa ambayo ishawasaidia wengi sana sana sana, kwani iko vizuri mno katika utendaji wa kazi wake. Na pia kama unavyoziona hizi ndula zake au hizi ndulele zake kama unavyoziona, pia vile vile ni mujarabu wa wale wenye matatizo ya kishetani, wana majini. Basi jini unamuondoa kiulaini kabisa, au jini mahaba au jini yeyote unamuondoa kiulaini kabisa bila kwenda kwa mtaalamu yeyote. Cha kufanya unatakiwa uzichume hizi ndula zake au zinaitwa ndulele, unatakiwa uzichume. Ukishazichuma unabidi ununue mafuta ya zaituni. Ukishanunua mafuta ya zaituni, hizi ndula hizi au ndulele utazitumia kuzikatakata, utatumia kuzikatakata, unakatakata vizuri kabisa, alafu unatia katika chombo. Ukishatia katika chombo unatia na maji. Ukishatia na maji alafu unatia na yale mafuta ya zaituni. Cha kufanya utakuwa unachua mwili mzima asubuhi na jioni, unachua mwili nzima, yani unajipaka mwili nzima asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kama ni jini mahaba basi utaona, au jini yoyote basi utaona dalili, atakwambia kwamba dawa unazopakaa zinanuka, atakwambia kama ni hivyo, au anaweza akakwambia sijui nguo zako zinanuka, basi jua anakuzunguka. Endelea kupakaa, usiogope kabisa, na hatahama hatatoweka kabisa kabisa. Naam. Pia ndugu zangu, faida nyingine ya mmea huu wa ndula au wengine naita ndulele, pia ni tiba au ni kinga ya chuma ulete. Kama katika biashara chuma ulete, wanachukua pesa zako, unafanya mauzo mpaka jioni, alafu faida unakuwa hauioni, unauza sana, alafu jioni katika ukusanyaji wa pesa unakuwa faida unakuwa uioni, basi wenda akawa ni chuma ulete, au kama kuna wake zako au ndugu wengine wanaweza wakaingia wakachukua, kwa sababu mambo haya vile pia naye yashawahi kutokea. Kuna watu wakawa wanasema ni chuma ulete wanachukua. Katika uchunguzi nikamwambia chunguza huko mbele, basi wakawa mkewe ndio alikuwa anafanya kazi hiyo ya uchukuaji. Kwa hiyo hiyo naye inatokea, unaweza ukasingizia chuma ulete, kumbe watu wa ndani wanachukua. Lakini kwa chuma ulete basi mkomeshe kwa kutumia huu mti mmea wa mndula au ndulele. Naam. Huu cha kufanya we mwenyewe utachagua Unaweza ukachuma hizi ndulele zake ndio ukaweka katika draw yako ya pesa, au ukachimba mzizi wake ndio ukaweka katika draw yako ya pesa, na basi chuma ulete hatoweza kuchukua pesa zako. Naam. Pia ndugu yangu, hizi ndulele hizi unavyoziona au ndula kama unavyoziona, pia vile vile ni mujarabu kabisa kwa wale wenye tatizo la jino linalouma. Basi cha kufanya utazikatakata hizo, utazichemsha, alafu utakuwa unasukutua asubuhi na jioni, mambo yatakuwa sawa sawia kabisa kabisa. Ni dawa ambayo iko vizuri sana katika ufanyaji wa kazi, katika utendaji wa kazi, iko vizuri sana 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 sana. Naam. Pia ndulele hiyo vile vile naye ni mujarabu kabisa kwa kutibu sukari. Kwa wale wenye matatizo ya sukari, basi ndulele huo unakuwa inatibu, lakini ni sukari ya kawaida. Maana sasa hivi magonjwa sasa hivi yamekuwa mengi ya kulombokeza, ya kulogwa. Kwa hiyo namaanisha ni sukari ya kawaida ambayo haihusiani na mikono ya watu. Pia huu unakuwa unatibu, utachimba mizizi yake hiyo, utakuwa unachemsha, unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, basi utapona kabisa kabisa kabisa, haijalishi umehangaika sehemu nyingi kiasi gani. Na hata kama utakosa kupona, lakini unafuu wa 80% utauona. Lakini watu wengi sana mambo yanakuwa safi sawa sawia kabisa kabisa. Naam, pia vile vile ndulele hiyo ni kinga ya mwili, mchawi anakuwa hakugusi. Ndulele hizo ambazo watu wanazitumia kama kujikinga kwa mizizi yake, mmea huu ndio unaitoa unga, na unga huo ambayo wanatumia kujichanjia mwilini ya. Pia vile vile ni kinga ya nyumba, ni uandaaji ule ule tu mizizi yake ambao utaitoa unga. Ukishaitoa unga mizizi yake, basi mizizi hiyo ndio utatumia vile vile kufunga katika nailoni, alafu utafunga katika vitambaa vya kaniki, alafu utakuwa unafukia katika pembe za nyumba na kadhalika. Basi au wabaya hawatoweza kuingia ndani kabisa kabisa. Naam, vile vile mizizi yake ni dawa mujarabu sana kwa wale wenye tatizo la chango. Kwa wale wenye tatizo la chango, basi hiyo mizizi yake utaichimba, utaiosha vizuri sana. Ukishaiosha basi utatumia kuchemsha na kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Katika uchemshaji wewe mwenyewe utaangalia, unaweza ukapima maji katika chupa ya lita 1, yakishachemka yakipungua kidogo, yani ikishachemka chemka, basi utaipua utaweka chini. Ikishapoa basi cha kufanya utarudishia katika chupa, utakuwa unakunywa ujazo wa kikombe cha kahawa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na mambo yatakuwa vizuri kabisa kabisa, yani ni hatari. Naam, pia mdulele huo pia vile vile ni mvuto. Twanga mizizi yake utatumia kuchoma, utatumia kuchoma kwa manuizi husika, aidha katika mvuto wa biashara, biashara yako haitoki, unataka upate wateja kadha wa kadha katika hiyo biashara yako, basi cha kufanya unatakiwa uchimbe hiyo mizizi yake ya huu mmea unaoitwa ndula au wengine wanaita ni ndulele kama unavyoona hapa pichani. Ya basi cha kufanya wewe utachimba tu hizo mizizi yake. Ukishachimba mizizi yake twange toe unga, mizizi yake hiyo utatumia kuchoma Kwa manuizo husika. Kama katika biashara utaanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bini fulani ni ana mazumuni yangu kutumia dawa hii nahitaji katika kazi yangu ya kibiashara au katika biashara yangu wateja waje kaza wa kaza kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote riziki hutokea, basi na mimi niweze kuzipata riziki hizo, wateja waje kaza wa kaza na wasikate, basi mambo yanakuwa sawa sawia kabisa. Pia mizizi yake ni dawa ya tumbo ambalo linauma, dawa ya tumbo linalouma, basi cha kufanya wewe iandae, ichimbe mizizi. Ukishaichimba mizizi hiyo ioshe, ukishaiosha ichemshe. Ukishaichemsha basi utatumia kunywa kwa asubuhi na jioni, au unaweza ukanywa hapo hapo na tumbo likatulia hapo hapo, kwa sababu dawa hizi mara nyingi huwa hufanya kazi hapo hapo. Naam. Pia ndugu zangu, huu mmea ni mvuto wa mapenzi. Mfano kama unamtaka mwanamke labda yeye hakutaki lakini wewe unamtaka, basi wewe cha kufanya ni kitu kimoja, unatakiwa ulijue jina lake. Ukishalipata jina lake, basi kazi unakuwa imekwisha. Ya mara nyingi huwa tunatumia jina la mama kwa sababu watoto wanakuwa wengine wa nje ya ndoa au wa baba ambaye si husika, yani ndio maana tunatumia jina la mama. Ukitumia jina la mama kazi inaweza ukaifanya leo leo hiyo hiyo ikajibu, lakini ukitumia jina la baba alafu ile baba sio baba yake wa kweli, utakuta kazi inazunguka kweli kweli, hatari, utakuta inayumba yumba. Ndio maana napenda sana watu kutumia jina la mama, lakini sasa hivi ukimuuliza jina la mama, ukitaka kusema jina la mama utaonekana mchawi nini, ndio vitu kama hivyo yani. Lakini ukitumia jina la mama ndiyo mambo yanakuwa sawa sawia, na mpenzi huyo hatarudi kumvuta aliye mbali. Basi ni vile vile matumizi ni hayo hayo tu, kurudisha mahusiano yaliyokufa. Basi manuizo yanatofautiana manuizo, lakini vyote unatumia kuchoma, na katika uchomaji unakuwa asubuhi unaangalia kule ambapo jua linatokea kabla jua kutoka asubuhi sana. Utaangalia, yani utakaa chini utaangalia ule upande ambapo jua linatokea kabla ya jua kutoka, basi ndio utatumia kuchoma kwa manuizo husika. Na vile vile jioni utaangalia ule upande ambapo jua linazamia baada ya jua kuzama, utachoma kwa manuizo husika, ambayo utaanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani nia na madhumuni yangu kutumia dawa hii namrudisha fulani bin fulani ambaye nilikuwa na mahusiano naye ya kimapenzi, lakini hasa hivi hahitaji tena. Kwa hiyo mimi natumia dawa hii kwa lengo la kumteka tena kiakili, aniwaze, akubali kurudiana na mie, wala asile wala asinywe wala asifanye chochote, basi awe ananifikiria mimi popote alipo. Kuanzia sasa ainue simu yake anipigie au anitumie meseji, yani mimi niwe kama maji, kama hajaninywa basi atanioga, na kama hajanioga basi da hatari sana. Ni dawa ambazo zenye nguvu sana, zenye nguvu kubwa mno katika huo utendaji wake wa kazi. Ya pia vile vile huu ni mvuto wa kukidhiwa haja, labda kukidhiwa haja, labda saa ingine kama unahitaji labda mtu akukopeshe kama ndugu yako au aidha sio ndugu yako, kama utahitaji labda au awe akukopeshe labda pesa, basi vile vile mvuto huu unaweza ukautumia na asikatae kukukopesha hizo pesa na akakukopesha vizuri tu.
Hiyo ndo masuala ya kukidhiwa haja, kukubalika, kupendwa zaidi, kuthaminiwa, yote yanaingia katika mvuto huu. Kikubwa inayotofautiana ni manuizo tu, manuizo ndiyo yanayotofautiana, lakini utumiaji ni ule ule, utatumia kuchoma, lakini manuizo ndiyo yanatofautiana. Na dawa hii inafanya kazi kwa kufuata manuizo. Manuizo ya kipindapinda, basi na dawa utakuta inachelewa au isifanye kazi kabisa. Kwa hiyo kuwa makini sana kipindi unatumia, ifuatilie video hii mwanzo mwisho, utajifunza mengi zaidi na utafanikiwa zaidi. Mwanzoni anza kutaja jina lako, ukishataja jina lako alafu anza kutaja tena hiyo jina la huyo ambaye umtakaye, na mambo yatakuwa sawa sawia. Na pia majani yake haya umdulele, majani yake kama unavyoyaona hayo ni dawa jarabu kabisa ya mdudu wa kidole. Na ndugu zangu, kwa tatizo la mdudu wa kidole, basi cha kufanya unatakiwa uyachume majani yake hayo. Ukishayachuma yafikiche, yakishafikicha basi utatia na chumvi kidogo, au chumvi ya mawe ile, au hata ya unga utatia na chumvi kidogo, alafu utafungia. Asubuhi ukishaoga funga. Mchana kama wale wanaoga mara tatu, ukishaoga ile asubuhi unaondoa, unafunga mpya. Jioni vile vile ukishaoga ile jioni unaiondoa, unakuwa unafunga mpya. Ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa muda wa siku 3, na huyo mdudu basi mambo yatakuwa sawa sawia kabisa. Wewe mwenyewe utaiona zaidi katika ule ubora wake na utendaji wake wa kazi. Naam, mimi sina mengi zaidi bali nakukumbusha wewe, mimi naishia hapa, bali nakukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, basi usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili. Lengo usipitwe na taarifa yote mpya, usipitwe na video yoyote mpya zijazo, na video zitazidi kuachiwa kila baada ya wiki kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na mimi sina la ziada, bali nakuambia asante sana.